Baba unachelewesha.
Mimi sina cha kuongea na wewe.
Mimi nahitaji pesa
Shilingi ngapi unataka?
zozote zile.
Mtoto unapenda pesa wewe? Pesa mbaya.
Baba niongeze shilingi 10,000. Asante.
Wewe Jessica, vyombo hivyo unamwachia nani?
Nimechelewa na chuo.
Jessica, vyombo hivyo kama ukuvitoa sasa hivi utavitoa ukirudi.
Yes, kama twende nikakuacha hapo mbele.
Kidogo ntembeze ili nipate uondo baby, vuta kidogo ntembeze Ili nipate skim tam tam tam, vuta kidogo ntembeze Ili nipate uondo baby, unachokiona wewe simtangazie jirani, unachokiona wewe simtangazie Hizi ni saram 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 kwenye nyimbo kama bonanza.
Tembeza. Tembeza. mwenzio. Mwanangu noma sana bali.
Baby, nahitaji uwe wa kwanza. Hizi ni saram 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 kwenye nyimbo kama bonanza. Narudi kwako baby, vuta kidogo nitembeze Ili nipate uondo.
Tembeza.
Yes, kilitala mwanangu.
Vitafunio kila mtu kwa hela yake.
Oya, acheni miayusho, tulieni mzingatiwe.
Hapa nachotaka ni pesa zangu tu.
Usikonde siku mbili hizi mwela kibao maskani.
Mama, umekosea kutoka na hivyo.
Hapa leo mmoja wenu atakayerudi, kila mmoja na shilingi 5,000. Bila ya hivyo hapa mambo. Sikitu mwanangu, huna 500 ukaninunulie maandazi?
Mwana kakula mwanangu.
Cha uwezo man.
Mwana kakula mwanangu.
Chadume tena.
Mwenyewe tena za nini tena?
Mimi nilidhania Sikitu utamchukulia kama mdogo wako, kumbe ndio umekuwa wa kwanza kumharibu.
Hawa vijana ndio mabwana zake na ndio na muharibu.
Sana ndugu zangu.
Nimekuona Mpingo.
Hii ni dhahabu ya mwitu.
Ishu gani sasa hizi?
Hiyo miayusho.
Huo onevu bwana.
Na mimi nitaanza kunyanyua chuma.
Toeni baru hapo kwangu hapo juu. Askari kwangu hapo juu.
Sawa bwana.
Shauri zenu.
Sio kesi mani.
Makozi yenu huko huko, sio hapa maskani.
Sio hivyo lakini.
Bwana nyie muwe watulivu mani, mnakuwa na hekima nyumbani mwa watu.
Sasa sawa, ana vile kutoleana bwana.
Ndo aonee.
Mnazingua.
Kwangu rizika.
Shikamoo bosi.
Shikamo zako nimezichoka. Naitikia hii kwa mara ya mwisho. Marahaba.
Lakini shikamoo sio uzee.
Achana na hilo. Umewasiliana na Gisela?
Bado.
Mwambie alete pesa haraka sana.
Kwa ruksa yako, hapana shaka.
Simama basi. Sogea huku basi nikuone mpaka viatu. Jocelyn, tutoke siku moja.
Acha hizo, wewe utaishia kuangalia picha tu.
Jocelyn, acha roho mbaya.
Ehe, nikusaidie nini?
Namhitaji bosi.
Hayupo. Bosi hayupo, usikii?
Nimekusikia anti, lakini nina swali nataka kuuliza.
Utamuuliza nani na bosi hayupo?
Hata wewe kama unaweza kunisaidia.
Ungekuwa umekuja na shida ya kiofisi, ningeweza kukusikiliza. Lakini sasa umekuja unamtafuta bosi.
Samahani anti, nikutokujua tu.
Haya, nikusaidie nini?
Mimi naitwa Shaban Shaha. Nilileta barua ya maombi miezi miwili iliyopita. Sijajibiwa.
Ukiona hujajibiwa jua hakuna jibu lolote juu yako.
Sijakuelewa anti.
Hakuna kazi hapa. Na kuona mwenyewe unavyozifurahia picha.
Ulichovaa kimekukaa barabara mguuni.
Hello Gisela, habari yako?
Nani mwenzangu?
Mimi ni Alice kutoka ofisi ulioomba kazi. Naona kimya, mawasiliano hamna tena. Au shida yako ya kazi imeisha?
Bado na shida na kazi dada.
Kama unahitaji nilikushauri nini? Hakikisha leo unakamilisha kila kitu ili uweze kujaza nyaraka muhimu za ajira.
Nitajitahidi.
Naona leo umekuja na mzuka. Angalia usije ukaziuza picha zangu.
Akutake nani wewe?
Kwa uroho wako ningekuonea huruma ungekuwa ushanipitia wewe.
Picha zako zinanifariji kwa kuzitazama.
Na mkeo akiziona?
Mke wangu agusi simu yangu. Bosi hajafika kweli?
Kweli? Kumbe mkeo yuko bomba hivi. Sasa tamaa ya fisi ya nini?
Naomba kaniangalizie ule mkataba kama ameusaini.
Sijui, hajauleta.
Kanitizamie.
Haraka ya nini? Subiri, ukiwa tayari utaupata.
Mambo ya pesa haya. Kutulia mpaka zipatikane.
Bado.
Basi akija mhimize asaini.
Mkipata pesa zenu mnakula peke yenu na mademu zenu. Sifanyi kazi isiyokuwa na tija.
Acha hizo. Msichana mzuri anatakiwa kuwa na roho nzuri.
Oh, nitakula roho nzuri.
Baby. Are you okay?
Yes baby, I'm okay.
Home. Ila nina shida haraka, nahitaji kukuona.
Shida gani tena baby?
Vizuri tukionana. Naweza kuja kwako sasa?
Hapana. Hivyo wewe sema tu shida yako.
Shida ya hela.
Kama kiasi gani?
Nitakwambia tukionana. Ila naomba iwe mapema baby.
Okay, usijali nitafanya hivyo.
Okay.
Inakuwaje mbaba?
Shwari.
Kama kaa.
Ah, full.
Oya, mambo yapo?
Ah, kama kawaida, sasa hiyo mimi jemedari tena.
Kaka vipi bado?
Bado kidogo.
Ndugu yangu tazako una haraka sana. Unajua kwenye hili swala kidogo bosi lazima ana kigugumizi. Lakini hana jinsi, lazima ndo atasaini.
Najua hilo sio tatizo kubwa. Ila leo Jocelyn amenipiga dongo takatifu. Eti tunakula peke yetu.
Kama ni kweli basi mlikosea.
Tatizo haya mambo kuwashirikisha wanawake
Ni tatizo. Lakini pia issue zenyewe ni matatizo tayari.
Sina hela kabisa.
Nenda kwa jamaa zako kachukue pesa ndugu yangu. Mimi mwenyewe na njaa hapa. Kazi yao ushaipata.
Kaka, mambo yameiva. Pesa zimekumwagikia. Stori zaidi nakuja huko huko. Leo hata milioni atatoa. Nimeshamtia chachu ya kutosha.
Nakusikia vizuri sana. Ila mimi ninachokifanya hapa, shati lako na langu fundo mpaka laki tatu itakapoingia mfukoni mwangu.
Tufanye kazi kwanza.
Mambo vipi?
Salama.
Nimekuja kuchukua cheki.
Cheki ipi?
Ni ile ya malipo ya awali ya ujenzi wa zahanati.
Kamwambie rafiki yako akupatie dokumenti uniletee. Cheki ipo tayari.
Umeshaanza kuwa usumbufu sasa huu. Wewe hii issue unaijua. Cha kufanya unipatie cheki nikaanza kufanya kazi. Sasa unaniambia niende nirudi, niende nirudi ili iweje?
Kamwambie rafiki yako akupe dokumenti uniletee nikupe cheki mkono kwa mkono.